Dilemma of the Ghost ni play inayotumika kwenye somo la Literature in English nchini Tanzania. Ni play iliyoandikwa na Christina Ama Ata Aidoo, mzaliwa wa Ghana miaka 1964. Play hii iliandikwa baada ya uhuru wa Ghana waliopata mwaka 1957. Ni almost miaka 7 baadaye play hii ikaandikwa, yaani ikachapishwa na mwandishi Christina Ama Ata Aidoo kwa lengo la kuimpart knowledge kwa vijana wanaosoma literature in English na pia kwa lengo la kuimpart knowledge kwa wapenzi wasomaji wa literature barani Afrika na nchini Tanzania. Christina Ama Ata Aidoo kupitia play yake hii ya The Dilemma of a Ghost ameandika kwa lengo la kutoa elimu kuhusiana na swala la cultural interference, yani mwingiliano wa kitamaduni. Yaani tamaduni mbili mara zote huwa haziendani kwa misingi pamoja na maadili yake. Ndio maana amejaribu kutuonyesha makundi mawili, yaani new generation pamoja na old generation. New generation hapa amejaribu kuonyesha hawa wasomi, yaani vijana wawili ambaye ni Ato Yawson pamoja na mpenzi wake au mke wake naweza nikasema anayefahamika kwa Eulalie Rush. Hawa vijana wawili wanaonekana na mitazamo tofauti na ndio ikapelekea baadaye kuzozana au kugombana kwa lugha ya kisomi, kwa sababu baada ya huyu kijana kurudi nyumbani ametoka masomoni huko nchini Marekani, yaani Amerika. Ato Yawson ndo mhusika mkuu anayebeba kitabu kizima cha The Dilemma of a Ghost, lakini pia ni mzaliwa wa Ghana. Alipata scholarship ya kwenda kusoma kule Marekani, yaani Amerika. Ametoka kwenye jamii yake ya Kiafrika ya Kighana na kwenda kusoma kule. Baada ya kurudi kijana huyu Ato anarudi na binti wa Kiamerika mwenye asili mbili ya Kiafrika pamoja na Kiamerika. Inasemekana kwamba huyu binti Eulalie Rush wazazi wake walikuwa wamezaliwa Afrika, lakini walichukuliwa kipindi cha biashara ya utumwa na yeye amezaliwa huko Amerika. Sasa yeye Eulalie alitamani sana kuliona bara lake la Afrika kama asili ya wazazi wake, kwamba ipo siku atakuja aishi Afrika, na akawa amekubaliana na mpenzi wake Ato ambaye ni kijana wa Kighana, baada ya kumaliza chuo kikuu watarudi Afrika na kuanza maisha yao upya. Sasa kijana amemaliza masomo na anarudi na huyu binti Eulalie. Amefika nyumbani anakuta kikao kinaendelea juu ya ndoa yake. Ato baada ya kumaliza aje aoe binti wa Yomesa au unaweza nikasema ya Mesa. Sasa Ato tayari ameshaoa na jamii yake inajadili masuala mahali, yani bride price, kwamba watoe hiyo mahali ili Ato aoe binti wa Yamesa, lakini Ato anakataa na kusema kwamba ana mtu tayari ameshaoa. Lakini jamii ile ikashangaa sana. Ukoo wake ambaye kuna bibi yake anafahamika kwa jina la Nana alikuwa anasubiria kwa hamu sana, maana umri umeshaenda, akiamini kwamba mjukuu wake amalize masomo aoe akiwa bado yuko hai. Itakuwa jambo la ajabu sana afe kabla ya mjukuu wake hajaoa. Kwa mila na desturi za Mwafrika wanathamini sana katika swala la ndoa. Wazee wanapokuwa wanatamani jambo fulani lazima litendeke kwa muda huo. Sasa Ato tayari ameshawaambia ameshaoa binti wa Kiamerika ambaye ni Eulalie ya ukoo wake akiwepo Nana ambaye ni bibi yake, mama yake ambaye ni Eskom, pamoja na dada yake ni Monka, pamoja na mjomba wake mkubwa anafahamika kwa jina la Petu, mjomba wake mdogo anayefahamika kwa jina Akroma, pamoja na shangazi yake mkubwa anafahamika kwa jina la Kiel, pamoja na shangazi yake mdogo anafahamika kwa jina la Mansa, wakiwa wanajadili ndoa ya Ato. Ato alikataa na kusema ameshaoa. Wakasimama wote wakisema umeoa, umeoa, umeoa nani huyo? Akasema tayari mimi nimeshaoa Muamerika, nimeoa ambaye jina lake anafahamika kwa jina la Eulalie. Sasa familia ya Ato wakashindwa kupronounce vizuri neno Eulalie na kusema hurere, hurere, yani hurere, Hiyo ndo jina la Eulalie. Wameshindwa kuona. Tunapata dhamira ya ignorance, yani ujinga, ignorance and illiteracy, kwamba watu ambao hawajaenda shule wanaonekana kwamba wanashindwa kupronounce vizuri neno Eulalie, ambaye ni mke mchumba wa Ato. Sasa wakasema kwamba ni mtu kutoka wapi? Wakasema kwamba ni mtu kutoka Amerika. Kwa sauti kabisa dada yake na Ato ambaye ni Monka anashindwa kupronounce vizuri neno Amerika na kusema Amrika, Amrika, Amerika. Kwa hiyo inathibitisha kabisa themes ya ignorance na illiteracy. Inaonekana sasa jamii ya watu wao ni watu ambao hawajaenda shule, ambao wanazungumza ni old generation, ambao wanashikilia kizazi mambo ya zamani, old generation, hawa kizazi cha zamani au watu wanaoshikilia mambo ya kale, hawaamini katika tamaduni zingine. Kama nilivyosema, the main themes is about cultural interference, mwingiliano wa tamaduni kati ya African culture pamoja na American culture. Sasa Ato tayari amesha adapt American culture pamoja na Eulalie, kwa maana ameshaenda kule ameshastaarabika, lakini ukoo wake na Ato ambaye ni Nana bibi yake, Esco mama yake, pamoja kina Petro Akroma Mansa, Akiele pamoja na Monka bado wanashikilia mambo ya Kiafrika kwamba bado masuala ya jadi wanayasimamia pale pale. Kwa sasa kuoa kwa Ato Mwamerika imepelekea sitofahamu, yani the dilemma of a ghost, maana yake ni sitofahamu katika mzimu, kwamba Ato anakuja kupata wazo kubwa sana, anakuja kupata sitofahamu kubwa juu swala la marriage. Tunapata dhamira ya marriage, hasa hasa swala la forced marriage, kwamba ameshampata mtu wake, lakini bado jamii yake inamforce aoe Mwafrika mwenzake, wakimtuhumu kwamba Eulalie yeye ni mtumwa, yani slave, pia ni mtu kutoka jamii nyingine. Kwa hiyo hata dhamira ya tribalism, one of African culture and customs or African tradition and customs, tribalism tunaiona ukoo wa Ato wanakataa jamii nyingine kwamba yeye aoe binti wa Yomesa. Lakini sasa baadaye kile kikao wakatawanyika, huku akiwa na manunguniko sana. Sasa huyo bibi mwenyewe Nana akiwa anafoka juu ya kile alichokifanya Ato kuoa binti mwingine. Lakini kwenye kikao kile tunaona kwamba Petro anakuja kuwanyamazisha watu wengine, shangazi, wajomba wadogo pamoja na bibi kwamba jamani, mtu ametoka tu masomoni, lakini mbona mnamzomea au mnamfokea? Kwa nini tusimwache tu akatulia kwanza? Lakini baadaye sasa tuangalie maisha baadaye, kitu gani kilichoendelea baadaye sasa maisha ya Ato baada ya kukataliwa kwa yule binti, lakini akuja kuonekana sasa maisha yakawa yanaendelea, lakini tunakuja kuona huko mbele ya safari tabia ya huyu binti Eulalie, kwamba Eulalie anaonekana kwamba ni binti anayevuta sigara. Tunaona modernity au tunaweza kusema kwamba moral decays, mmomonyoko wa maadili, kwamba mojawapo ya mila za Afrika kwamba mwanamke haruhusiwi kunywa pombe wala kuvuta sigara. Lakini kwenye kitabu hiki cha The Dilemma of a Ghost, sitofahamu katika mzimu, inaonekana kwamba binti Eulalie ni mvuta sigara pamoja ni mnywa pombe. Kwa hata dhamira ya drunkenness au alcoholism tunaipata kwenye hii play ya The Dilemma of a Ghost iliyoandikwa na Christina Ama Ata Aidoo. Anatufundisha kwamba wanawake katika bara la Afrika hawaruhusiwi kunywa pombe wala kuvuta sigara. Lakini hadi sasa cha kushangaza, wanawake wenyewe ndio wanakuwa mstari wa mbele kuliko wanaume. Lakini sasa jamii ya watu inamshangaa huyu binti kulingana na hizo tabia zake na mienendo yake, anajifungia ndani kukaa masaa mengi sana. Lakini baadaye sasa tunakuja kuona maisha yanaendelea kati ya Ato pamoja na mpenzi wake Eulalie. Lakini tunakuja kuona sasa jamii ya Ato inakuja kushangaza, huyu binti amekaa miezi 6 lakini hata mimba hajashika. Lakini kulingana na mila na desturi za kina Ato zinamlazimu Eulalie afanyiwe dawa, aoshwe tumbo lake ili awe na uwezo wa kushika mimba na awazalie mtoto. Lakini wanafanya hilo, lakini mwanzoni Eulalie alikuwa hataki kulingana na mitazamo na kuitukana mila ya kina Ato kwamba ni mila ambayo iliyopitwa na wakati, ya kishirikina, ya kichawi. Ndio maana alikuwa hataki kabisa. Lakini tunaona kwamba hiyo siku moja Ato akawa ameenda kwa mjomba wake kwa ajili ya kupewa ile dawa ya kuoshwa kwa Eulalie, dawa ile tumbo lake ili aweze kushika mimba. Aliota kupitia ndoto ile alikuwa akiwa anaota kuna mzimu mmoja ulijitokeza Ule mzimu sasa akawa anaota ndoto za watoto wawili, yani boy and a girl, mvulana pamoja na msichana, wakiimba wakihadisiana hadithi kuhusiana na mzimu ule ambao ulikuwa dilema kwamba uende Cape Coast au uende Elmina. Ato sasa akawa anaota ile ndoto akiwaza sasa ule mzimu ukawa unaimba sasa, watoto wakawa wanasimuliana hizo hadithi, wanaimba ile nyimbo. Kwa one of the style and technique, the use of songs imetumiwa kwenye hii play ya The Dilemma of a Ghost, kwamba wakawa wanasimuliana hiyo nyimbo, wakawa wanaimba nyimbo, "Shall I go to Cape Coast or shall I go to Elmina? I don't know, I can tell. I don't know, I can tell," kwamba hawajui waende wapi. Sasa ule ghost ulikuwa na sitofahamu. Sasa baada ya watu kuamka, akamwelezea mjomba wake ile ndoto, na baadaye akamwambia kwamba ataongea na bibi yake ili aweze kumwambia ina ishara gani hiyo ndoto. Lakini baadaye sasa maisha yalisonga mbele, Ato pamoja na Eulalie wakiwa katika hiyo jamii yao kabila la Odumna. Baadaye tunakuja kuona Ato anakuja kumpiga Eulalie kwa sababu alikuwa anatukana mila na desturi za kina Ato kwamba ni jamii yake hiyo bado inashikilia mambo ya kale, mambo yaliyopitwa na wakati, mambo ya kijinga, ya kishirikina nini. Lakini sasa kabla Eulalie hajachapwa, huku mwandishi nyuma tunaona kwamba Eulalie alimwaga mboga, yani ambayo ni snail, lakini katika jamii ya Odumna, kabila la kina Ato nchini Ghana, kwamba snail ni mboga kuu, ni mboga ambayo ni special kabisa kwa ajili ya wageni, kwamba Ato anashangaa anapewa snail apeleke jikoni kwa ajili ya maandalizi ya mboga ya jioni, na nyingine watapewa huku wakienda Accra nchini Ghana mjini. Lakini sasa kaimwaga kapitiza jalalani, lakini Monka akawa amemuona Ato akimwaga ile mboga na kukimbia haraka haraka kwa Eulalie na kwa Eskom mama yake na Ato kwamba Eulalie amemwaga ile mboga ambayo ni snail. Lakini baadaye unakuja mgogoro mkubwa sana unakuja kuibuka kati ya Eulalie pamoja na Eskom juu ya kumwaga ile mboga ambayo ni snail. Lakini baadaye Eulalie akapata conflict nyingine, kuna interpersonal conflict unakuja kuiona kati ya Ato pamoja na Eulalie akiwa anamfokea na kumwelekeza kwamba snail ndo mboga yao kikuu. Lakini Eulalie bado ana maneno mengi ambayo ni abusive language anayoitumia kutukana, lakini akamwambia kwamba ushaiona snail wakikatiza mitaa huko Amerika. Kwa hiyo uone kiasi gani huo mgogoro ulikuja kuingilia. Kwa taboo, food taboo ni mojawapo ya African tradition and customs iliyoonyeshwa kwenye kitabu hiki. Hata swala la superstition beliefs imeonyeshwa pale jamii ya kina Ato mwanamke asipopata mimba anapewa mitishamba kwa ajili ya kupata mimba. Hata bibi yake na Ato ambaye ni Nana alimuuliza Petu kuhusiana na mke wake mdogo kwamba ameshapona, kama hajapona ampeleke kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini mwisho wa kitabu tunakuja kuona sasa hiyo siku anamchapa, anampiga kofi Ato Eulalie kwa sababu ya kutokana mila na desturi za ile jamii. Na Eulalie alijibanza nyuma ya nyumba, lakini baadaye Eskom aliwakubalia kwamba waoane na akamwonea huruma sana Eulalie baada ya kupigwa na Ato kwamba njoo mwanangu, pole nini. Lakini mwisho wa kitabu tunakuja kuona Ato anamuoa Eulalie, na pale pale sasa akaikumbuka ile nyimbo ya watoto wawili wakiwa wanaimba, "Shall I go to Cape Coast or shall I go to Elmina? I don't know, I can tell, I don't know, I can tell." Huo ndio ulikuwa ni mwisho wa uchambuzi wa hii play yenye matendo matano, yaani act 1, act 2, 3, 4 and 5, matendo matano yaliyobeba kuhusiana na hadithi au story juu ya kijana kutoka taifa la Ghana, katika kabila la Odumna ambao wanakuwa wanashikilia mila zao pamoja na huyu kijana ambaye amepata elimu huko Marekani, Amerika, na anakuja kupata changamoto, anakuja kupata dilema juu ya jamii yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba The Dilemma of a Ghost, title yenyewe ni symbolic kwa sababu Ghost baada ya kuandika The Dilemma of Ato Yawson, yeye mwandishi Christina Ama Aidoo ameandika Dilemma of a Ghost akirejea ile ndoto ambayo Ato akiota akiwa kwa mjomba wake Petu kuhusiana na hao watoto wawili wakisimulia na hadithi ya huu mzimu ambaye ulishindwa dilema kwamba uende Cape Coast au uende Elmina, ukiashiria kwamba Ndoa ya Ato ina changamoto kubwa sana, aoe Muamerika au aoe mtoto wa Yo Mesa au ya Mesa kwa ujumla. Mpenzi msikilizaji, nikwambie tu mwandishi bwana mama kwa sasa ni marehemu Christina Ama Aidoo alifariki 2023 tarehe 31 mwezi wa 5 kwa tatizo la kansa inavyosemekana, lakini mwandishi alikuwa amelenga sana setting mbili ambayo ni Amerika pamoja na Ghana, ambao ndo Amerika ndo imetupeleka mbali kabisa sehemu ambayo Ato akisoma huko, na Ghana jamii ya kina Ato, yani asili ya Mwafrika ambaye Ato ametokea huku kwenye taifa lake. Naomba niishie hapo. Ndo maana lengo au somo la leo lilikuwa ni kusimuliana juu ya summary au synopsis ya play ya The Dilemma of a Ghost iliyoandikwa na Christina Ama Aidoo, na kuomba usisahau kusubscribe, like, share and comment below this video. Kwa majina naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of literature and the young African writer kutoka pande za Shinyanga, Tanzania. Kwa sasa niko Nzega, Tabora, katika shule ya wasichana Queen of Peace. Asanteni sana. Kama una swali naomba udondoshe comment chini ya hii video. Asante sana.